Asifiwe. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ni kadogo tu, sio sana.
Amen.
Ile familia yangu nitaomba ikaje hapa mbele. Tuache nafasi. Familia Chamchamu ikuje yote hapa mbele. Ikae hapa mbele. Nikisema familia Chamchamu na Nyasa ni familia Chamchamu hapa mbele. Na mke wangu huu upande. Na kweli. Yeah. Bwana Yesu asifiwe sana. Naona muda umeenda na nilikuwa nikuwe mrefu kabisa. Lakini itabidi nikate tu. Itabidi nikate kwa sababu sitaki nikuazishe wengine ili kwaya zipate nafasi ya kuimba. Itabidi niwe mfupi kwa sababu historia ya miaka 20 sio kitu rahisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nafikiri nimetoa andiko hapa ya Mathayo sura 27 mstari wa 25 ambao Mafarisayo wale watu hawakuwa wapagani, walikuwa wazee wa dini, wasomi, na walipotaka kumwangamiza Mwokozi walishuhudia wenyewe kwa kinywa chao kwamba damu ya Yesu Kristo iwe juu yao na juu ya watoto. Swali ni je, watoto walikuwa na makosa gani? Kwa sababu hawakushiriki katika kile kitu ambacho walikifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo nina ahadi ambayo nilipeana mwaka jana. Nilipeana katika ibada la vijana kule chini na niliwahi kuipeana hapa kanisani. Kwa sababu mimi ni mtu huru. Nilihitaji niwe huru ili nitakapotoweka hata leo nijue sikuacha deni. Bwana asifiwe sana. Chochote kile ambacho tunakiandaa katika maisha yetu sisi kama wazazi, tujue kwamba tunawaandalia watoto wetu maisha ya kesho. Kama ni uharibifu ambao tunauharibisha katika familia zetu kwa ndani, tujue tunaharibu na kizazi ambacho kinakuja. Kwa sababu pando ambalo mtu analipanda ndilo vuno ambalo mtu atalivuna baadaye. Bwana tuhurumie sana. Kwa hiyo kile chochote ambacho tunawaza kwamba tunasaidia mtoto kwa kumwangamiza, kesho utakuwa mwiba ambao yule mtoto atashindwa kujitoa. Tunaweza tukamlea mtoto kwa kumdekeza na anafanya makosa, na tunaangalia na macho na hatumwadhibu, hatumwambii, hatumuokoi yule mtoto, tunamwangamiza. Kwa sababu maisha ya mwanadamu yanaenda na vinasaba vya mwili wa mtu. Vinasaba ni DNA. Aliyefanya dhambi katika bustani ya Edeni, ukiangalia Mwanzo sura ya kwanza, ni Adamu. Lakini walioadhibiwa ni kizazi chote cha Adamu ndio ilipata ile dhambi. Wakati wa gharika kuu, aliyepata neema ni Noa tu peke yake, ndio aliyopata neema katika mji mzima. Ukiangalia Mwanzo sura ya 7 mstari wa kwanza, Noa peke yake ndio alionekana mwaminifu, lakini kupitia yeye alikuwa na watu wengine 7 nyuma yake. Inamaanisha kizazi cha Noa kinaendana na damu yake vile mpaka mlolongo wa maisha. Amen. Pia katika hiyo Mwanzo sura ya 19 uanze mstari wa 12 kushuka, nchi ya Sodoma ilionekana mwaminifu mmoja tu, kwa sababu Mungu aliomba watu watano na hangeangamiza Sodoma, lakini walikosekana watano, akaonekana mmoja. Lakini nyuma ya huyo mtu kulionekana watu wengine wengi ambao waliokoka kupitia yeye. Kwanza alikuwa okoe hata wale ambao walikuwa wameposa binti zake, yaani waume watarajiwa wa binti zake, lakini kwa sababu ya dharau ndio maana waliangamia pale. Bwana Yesu aturumie sana. Kwa hiyo kila tunachokiandaa katika maisha yetu, tujue tunaandalia kizazi kinachokuja. Mwaka wa 90, mwaka 1981, katika familia ya mzee Chamchamu ilikuwa na watu watano peke yake. Ilikuwa na baba yangu mzazi ambaye ni marehemu, mama yangu mkubwa ambaye pia ni marehemu, mama yangu na baba yangu na kaka yangu mmoja na dada yangu mmoja.
Nilikuwa natarajia kakaangu atakuwa hapa na dada yangu wa mbele yangu, lakini sijawaona. Na niliwaambia waje, sijui ni kwa nini hawajafika. Ilikuwa familia ya watu watano, mkazaliwa vijana wawili ambao ni mapacha. Wale ambao wameingia kwenye internet asubuhi ya leo WhatsApp ni wana watu, kila mtu achukue simu yake. Usiogope, chukua simu, ingia kwenye mtandao wa kanisa. Kuna kitu nilituma hapo kwa mtandao wa kanisa. Mmeshaona eh? Yeah. Kuna picha ambazo nilituma kwenye mtandao wa kanisa. Na hiyo ni maisha halisi yale ambayo niliishi, ambao sijaenda kuwazima kwa mtu ama kuambia mtu kwamba nilifika huku na kule na sikufanya haya. Kama nilivyosema, nilizaliwa mwaka wa 91, mwaka 1981. Katika familia ya mzee Chamchamu kulizaliwa watoto wawili mapacha, hao ambao wako wa kwanza kwenye hiyo picha. Watoto wao walikomaa katika mazingira magumu kulingana na ugumu wa maisha ya hiyo familia. Baba yao alizaliwa akiwa mgonjwa mdhaifu wa magonjwa sugu, na alikuwa hajiwezi kabisa kwa kufanya chochote. Alikuwa mtu wa kukaa nyumbani ambaye hawezi kufanya kazi. Na aliyekuwa anategemea sana kutafuta maisha ya familia ni mama yangu, ambapo mama yangu mkubwa alikufa sisi tungali watoto wadogo, hatukuwahi, mimi sikuwahi kumuona, ambaye ni mama yake mzazi ya Shabani Mateso Chamchamu na Pendeki Mateso Chamchamu, ambaye ni kaka yangu, babake Timo na mama yake Eliza. Tukazaliwa sisi wawili katika familia na tukakomaa katika mazingira magumu. Kuna mara mnakula mara moja tu. Lakini kitu kikubwa ambacho baba yangu alikuwa nacho na alituachia kama silaha ni upendo. Baba yangu na mama yangu na mama yangu wawili waliishi katika nyumba moja ambayo ilikuwa na baraza moja, baraza mbili na vyumba vinagawana. Wanawake wawili wakaishi humo ndani na mume wao. Na sijawahi sikia historia kwa sababu nilikuwa mdogo kwamba waliwahi kupigana ama kukorogana wale wamama. Mwaka wa 90 mwezi wa kwanza, mwaka 1990 mwezi wa kwanza, akaolewa mama yangu mwingine, anakuwa wangapi? Watatu. Tayari mama yangu wa kwanza ameshafariki, yule mkubwa. Ya mwaka wa 1990. 90 ndio makumi kenda. Mwaka wa 1990, 1990 akaolewa huyu mama ambaye mnamuona hapa. Huyu mama. Kulingana na mamangu wa kwanza ameshafariki, huyu akawa mamangu wa pili. Lakini yule mama angekuwa mzima, huyu angekuwa mamangu wa tatu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tufuate historia vizuri eh. Itafika mbele nikate tu ili tu kanisa endelee na mengine. Akaolewa huyu mama. Huyu mama aliishi pia ile ile nyumba ambayo mamangu wa kwanza aliishi ndani. Na kwa miaka yote, mwaka wa 90 na 81, si nimekuwa na miaka 8. Kwa hiyo huyu mama alivyoolewa, mimi nilikuwa niko mtu mzima, niliona. Na mpaka maisha yangu hii kwa miaka hii 44 ambayo niko nayo leo, sikuwahi kuona huyu mama na mama yangu mzazi wakikorogana hata siku moja, ama kubishana kwa maneno, sikuwahi kuona. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikuwahi kuona. Na fikirio langu likajua kwamba mzazi wangu kuna mazingira aliyatengeneza. Kuna mazingira aliyatengeneza. Huyu mama amezaa watoto wengi. Hawa mama wawili wako na timu kubwa sana ya watu. Huyu ana watoto 8 na wote wako hai. Ule mama ana watoto 9, 8 wako hai. Bwana Yesu asifiwe sana.
Familia yetu ni ya watu 20, watoto tu wa mzee Chamchamu 20. Kwa wanawake wangapi? Wanne. Wakakangu wawili, huyu mama ana watoto 8 na huyu mama ana watoto 8. Inakuwa ngapi? Huyu mama 9 na huyu mama 8, inakuwa ngapi? 17. Ukiongeza wawili wa mbele yetu inakuwa 19. Tuliishi maisha yote hiyo tukijua tuko 19 tu. Ijapokuwa mwaka 2009 mtoto wa pili wa mama alifariki pale Tanzania na amekuwa msichana mkubwa wa miaka 18. Katika mazingira ya ajabu tu mtoto wa pili wa mama akafariki. Familia ilihuzunika sana kwa sababu maisha yetu yote hatukukuwa watu ambao tulikuwa wakora ama kuchokoza vitu vya watu. Baada ya hii miaka tumo ndani, tukajua kwamba tuna mtoto wetu mwingine ambaye yuko rika karibia sawa na mimi, ambaye babangu alimzaa. Lakini familia yote ilijua, nafikiri mimi tu ndo sikujua. Huyo mtoto ni mtoto wa ndugu yake ya mama yangu. Anaishi Australia sasa hivi. Na tuliishi naye Kenya na hatukuwahi kumjua. Bwana Yesu aturumie sana. Hatukuwahi kujuana hata. Tukajua baba yetu alizaa nje. So umesikia baba yangu amezaa na wanawake wanne na amezaa pembeni. Hawa watatu ni wake zake wa ndani, lakini alizaa nje mtoto mmoja. Mwaka wa 2000 na mimi nikaoa nikiwa mtoto mdogo. Unaona hiyo hali ambayo baba yetu aliishi. Kaka yangu mkubwa akaoa kama mwaka 98, mwaka 1998. Kaka yangu akaoa mama yake yao mama Edimo mwenye mnamuona kila siku hapa. Akaolewa katika familia yetu. Mwaka wa 2000, baada ya mwaka mmoja tu na mimi nikaoa. Unafikiri nilioa njia ya halali? Uguruguru watoto kwanza nilikuwa na miaka 19 ndo nimeanza école secondaire hata. Nikaenda tia mimba. Nikaletewa mwanamke, ndio yule mtoto wangu wa kwanza mnamuona Onesimo mwenye yuko hapa. Tuliendelea na hiyo maisha na tukaendelea kushukuru Mungu kwa sababu ijapokuwa tulikuwa na ugumu, lakini tulikuwa kitu kimoja kama wamoja. Mimi sikukuwa na akili shule kabisa, hii nawaambia ni ukweli. Akili ya masomo sikukuwa nayo. Mimi si yule mzazi nitaambia mtoto wangu nilikuwa na akili mingi, alafu ukiniambia mbili kuongeza 5 ni ngapi nishinde kujua. Sikukuwa na akili shule. Nilikuwa nikiacha hata mtihani wa shule naenda kwenye mpira. Tuko na mtihani naenda kwenye mpira. Kusoma kilikuwa kitu ambacho kwangu ilikuwa hakiko. Ijapokuwa baba yetu aling'ang'ana sana kutuweka katika elimu, lakini kaka yetu alikuwa na akili mingi. Na ndio maana kulingana tukukuwa hatuna akili mingi ya shule, tulianza pewa majukumu mengine ambayo sio ya kwetu kuyabeba katika familia. Mimi na huyo ndugu yangu mwenye mnaona hapa. Nikiwa na miaka 12 nilikuwa nimeshaanza enda kuvua samaki kuletea familia. Miaka 12. Nachelewa shule naenda kutafuta mboga ya kulisha familia. Sisi tuliishi maisha ya ukoloni. Baba zetu na mama zetu walikuwa Wajerumani. Ukikosea tu wao hawakuremishi. Baba alikuwa na malipizi yake na mama alikuwa na malipizi yake. Unajua ilikuwa mazuri hayo? Niwaambie, baba yangu alikuwa ukichelewa shule utagongwa kama drama za Haleluya. Atakupiga, na kule kwetu hakunaga eti mzazi unapigwa utapiga naye ni 1-1. Hakuna. Utapigwa kitaka kufunge kamba kufungania ndani, utakaa huko ndani. Utatoka hapo umenyooka hivi. Unajua decision mama yangu ilikuwa nini? Mama yangu yeye alikuwa ukifanya makosa atakwambia hautakula leo.
Unajifanya ni asubuhi, unaona nasema tu atasahau jioni. Inafika usiku watu wanakula, wanasema fulani nilisema asile. My friend, nakumbuka kushinda na njaa alafu lale nayo. Afadhali upigwe. Hivyo wewe si ndio ulienda kutafuta mboga eh? Wewe ndio ulienda kung'ang'ana ukaleta mboga. Alafu unaangalia na macho watu wengine ndio wanakula mboga ambayo umeileta. Bwana Yesu atuhurumie sana. Lakini walitusaidia ama walitunyanyasa? Walitusaidia sana wale watu. Kwa sababu hakuna hata siku moja baba yangu akisimama kuongea mimi niliwahi kujibia. Kwa sababu baba yangu alikuwa na hasira zingine. Alikuwa na mkono mwingine ambaye akikupiga kofi, my friend, utaona nyota. Kwa hiyo hatukuwa tunaongea kabisa. Nikaingia kwenye mambo ya mpira mimi na huyo ndugu yangu. Baba yetu kwanza alikuwa rais wa mpira pale zamani. Sisi nao tutakaja tukapenda mpira. Baba yetu alikuwa anapenda, yeye alikuwa anaita ni mpagani, alikuwa anajiita mpagani wa asili. Asili yake ni upagani. Hakuwahi enda kanisa hata siku hii. Bwana Yesu atuhurumie sana. Hii nawaambia ni ukweli. Leo sitaki kuficha kitu. Hawa wamama ndio walikuwa wanaenda kanisa. Lakini baba yetu yeye alikuwa hajui kanisa. Baba yetu alikuja kuokoka kambini, tumesha kuwa kambi ya Nyarugusu. Kuna kanisa moja ya Wajapanizi ilikujaga Nyarugusu, wale ambao waliishi Nyarugusu kitambo, watoto 2000 mtupishi tu. Ilikuja kitambo kabisa ile kanisa ya ilikuwa inaitwa Yesu no Mitama Kyokai. Ilikuja Nyarugusu kanisa lile. Ndio kanisa ambalo limeokoa baba. Lile kanisa lilikuwa na masharti, ukikuwa na wanawake wawili usiwaache, lakini usiongeze watatu. Ni kama babangu akaona hii ndio fursa ya kuingia kwa hii kanisa, kwa sababu nitaishi na wanawake wangu wote watanizika. Amen.
Amen.
Njia ya kwanza kuanza kuona baba yangu anaanza enda kanisa. Tena hapo ni mwaka wa 2000 na kidogo. Kama si 2004 ni 2003, 2002. Hapo mimi niko wa moto, ningali kijana niko wa moto. Mpira unanikubali kabisa. Kuna kapicha kenye niliogopa kutuma hapo kwa mtandao juu nimevaa kanguo kafupi hapa. Nilikuwa na kapitula ya mfupi. Nilikuwa nikijua mpira sana mimi na ndugu yangu. Tulikuwa tunategemewa. Timu yetu kama hatujawa pale hakuna amani, hakuna raha. Kwanza tukianza kwenye utoto mpaka tukaingia timu ya wakubwa. Mimi nilikuwa naishi Budee. Lakini sikuchezea timu ya Dee. Nikaenda kuchezea timu ya Feba. Feba ilikuwa timu ambayo ilikuwa inajichanga A E, B E, F E na E E. Ndio ilikuwa inaitwa Feba. Ndio timu ambayo tulienda chezea sisi wote wawili. Kule ndio kitu nilianza kujua kweli siri ya maisha ya mpira iko aje kambini Nyarugusu. Hebu mnisikie hapo. Tulianza kucheza tungali kujinyora kwa watoto kwa ile timu ya Feba. Na tukiwa kwa watoto kulikuwa kunafanywa vitu vya ajabu. Kulikuwa kunafanywa vitu vya ajabu sana. Mara yangu ya kwanza kuenda kuwanga uwanjani usiku ni pale Nyarugusu. Watu kuliko mpumzike kesho mwende mcheze game, tunaamsha usiku saa 6 tunaenda uwanjani, tunapewa kila mtu vitu, mnaenda kumwagia mwagia kwa magoli, mnafika kesho kucheza game mnapigwa. Bwana Yesu atuhurumie sana. Na mimi ndio nilikuwa goalkeeper, nilikuwa kama vile ndio mchunga hazina wa kila kitu kile kibaya ambacho kiko kwa timu. Si unajua afadhali mdroni kuliko kupigwa eh? Kwa hiyo zile dawa za mingi zote zilikuwa zinapitia kwangu. Na ni kweli shetani ana nguvu. Kuna vitu ambavyo nilikuwa nikivifanya uwanjani mimi mwenyewe sijui nilifanya nini.
Lakini kunyumba watu wanaanza nyadisia, uliona ule mpira uliruka, ulienda mpaka kwenye ile posti ya juu. Mimi najiuliza mbona ile mpira ni kawaida tu, lakini watu wanavyohadisia ni tofauti sana. Bwana tuhurumie sana. Basi tuliishi hiyo maisha, tukapanda mpaka kwenye timu ya wakubwa. Kabla tupande kwenye timu ya wakubwa, mwaka wa mwisho tunaenda kupanda kwenye timu ya wakubwa, kulikuwa ligi Nyarugusu, tukaenda kupatana DE ya watoto mahali ambapo unaishi na sisi Feba mahali ambapo tunachezea. Sehemu ile machi ilikuwa machi mbaya. Juu ilikuwa watoto wanacheza saa 8, wakubwa wanacheza saa 10. Tulipelekwa lokale mahali ambapo watu wote watalala. Juu kawaida ya zile mechi ilikuwa huwezi kulala kwenu, hata ufanye nini. Mtapelekwa nyote mnaenda kulala mahali moja. Kama ni kufanya madawa usiku, kama ni kufanya nini, mtafanya pale na chakula kiko pale. Tukafanya vya kufanya usiku. Mchana sikuenda kwenye machi. Tunaingia mgemu, dakika za kwanza tungali tunaanza tukafungwa goli. Wale wa jamaa walikuwa na wachezaji wazuri wakina Rama, wakina Prince. Shinyore ya Den ilikuwa na wachezaji wazuri kutuliko. Wale wa jamaa wakasema leo ni 5 leo. Wakati tunaendelea kucheza, mwenye anajua kule uwanja wa ME, post ile ngambo ya Watemwe, ndio mahali ambapo mimi nilikuwa kule. Kukaza mzee mmoja hivi mwenye alikuja, yule mzee alikuwa anaitwa Ibu. Ibu Igundi Chui Chui. Ndio ilikuwa jina yake. Ndio alikuwa mfumo wetu sisi. Alikuja anavaa kanzu ndefu kama ushungi hivi. Akaja kwenye game. Kufika pale watu wote wakapiga mikono, tumeshapigwa. Ule mzee akafika pale akauliza game ikoje? Feba ishapigwa na hapa kisi tunaona wataalamu wa nyingi sana. Mzee akasema hakuna timu inaweza kufunga Feba hapa. Ndio miujiza ya kwanza nilianza ona mpira. Ule mzee akaomba sigareti 5. Wakaenda wakamletea sigareti 5, akapanda kwenye mti. Mimi goal post yenye niko nageukia hivi namuona mzee yuko kwenye mti mahali ya juu, lakini ni mbali, sijui kenye anafanya pale. Watu ndo wako pale wanatuhadisia kitu alikuwa anafanya. Ule mzee akasema ngojeni kwanza. Akaenda kuchoo. Dakika kidogo mazingira ya pale uwanjani ikabadilika. Kukaja kitu kama wingu, pakanyesha mvua pale. Mvua iko inanyesha na jua linaota. Haikufanya dakika 20 ile mvua ikakatika ikaacha matope, na Nyarugusu kuna tope. Tope kabisa. Akasema sasa mechi inakuwa nzuri. Tukaenda first half tunapigwa goli moja, second half tuisha tukarudia. Ule mzee alichukua zile sigareti zake 5, akaingiza mkono mfuko akaleta bumiti butano. Akakuwa anafanya akikata kamti, akikashusha chini, tunafunga goli kule. Anakata kamti, akishusha chini, tunafunga goli kule. Watu watafikiri nadanganya, inawaambia ni ukweli kabisa. Mechi iliisha goli 5-1. Tukapewa mbuzi hizi. Hivyo tuko nacheza game, mbuzi zinafungwa pale. Za kombe ya mtu mwenye atachukua wa kwanza na wa pili. Kulikuwa nafungwa mbuzi 3. Wa kwanza achukue 2 na wa pili achukue mbuzi moja. Tunachukua kombe, tunapewa mbuzi. Tunaenda tunafurahia nyumbani, watu wote wanasherekea. Kufika nyumbani, mfumu, mganga wa jadi. Nikisema mfumu ni mganga wa jadi. Akachukua yule mbuzi mkubwa yule, akapewa. Sisi watu kama tulikuwa 30 kama 20 tukapewa kale mbuzi kadogo, hata hatukukakula. Hatukujua kalienda wapi. Yaani sisi wote tulichezea mfumo. Bwana Yesu aturumie sana. Maisha ambayo haina garanti. Hivyo vyote tulikuwa tukicheza na zambi tulikuwa hatuachi kufanya. Kwa sababu ni maisha ambayo tunaishi haina garanti. Bwana Yesu aturumie sana. Hakuna mtu ambaye atakukonsea kwamba ukifanya hiki ni vibaya. Hakuna. Tukapanda kwenye timu ya wakubwa. Kukawa kukichezeka ligi Lugufu, wanakuja kuita wachezaji Nyarugusu wanaenda kucheza kule. Nikabahatika siku moja nikatoka pale nikaenda Lugufu.
Nienda kuchezea timu inaitwa Eko. Kufika kule Lugufu ndo sehemu ya kwanza nikaanza kuona afadhali ile ya Nyarugusu. Niliona mabadiliko. Tunaenda kucheza game, ilikuwa Dimanche. Samedi busiku, Jumamosi busiku, siku ya sita busiku. Kulikuwa mwezi mkubwa sana siku hii. Tukaamsha usiku, tukapewa kila mtu yai. Yai la kuku. Tukakabidhiwa mayai, tulikuwa watu 18, tukakabidhiwa kila mtu yai. Tukapewa na kalamu, kila mtu kuandika jina kwenye ile yai. Ndio siku yangu ya kwanza kuona kumbe bike ukiandika kwenye yai inaandika kama karatasi tu. Kila mtu akaandika jina yake. Tukapewa na sindano moja, tukapewa kila mtu na mshumaa. Unashika mshumaa ingambo na udi, si tunajua udi. Udi na mshumaa ingambo, unashika ile yai upande mwingine. Mfumo mbele, sisi wote kwenye line tunaelekezwa. Niko mgeni hapo, ndio mara yangu ya kwanza ile kufika Lugufu. Tukaelekezwa kwenye mstari, tunaelekea sehemu. Kwenye tulienda kufika kuangalia mbele makaburi. Ule mzee akatukusanyisha mahali moja akatuambia kila mtu ashike kaburi lake na hakikisha anaweka alama wakati tutakuja hapa alfajiri masaa 10. Hakikishe kwamba amechukua kile kitu aliacha pale. Na kitu cha pili, mkishachukua hivi vitu, hakikisheni saa ya kurudia nyumbani msiangalie nyuma. Mwenye ataangalia nyuma hii kazi yake. Bwana Yesu aturumie sana. Nikaenda nikachukua wenzangu wote chukua na mimi nikaenda nikachukua kaburi, nikaweka ile udi nikaizika kwa juu na ile mshumaa na waka na ile yai katikati pale. Mimi nageuka hivi kuangalia wenzangu wote shakuwa mbele. Utaangalia nyuma na ushaambiwa usiangalie huku. Niko peke yangu, kumbe sijui kama watu wote washaenda, niko peke yangu ndio nimebaki. Nikaanza kukaza mwendo. Unajua mtu ukiwa na boga mingi utafikiria nyuma yako kuna watu wanaongea. Mawazo inaanza niambia niangalie nyuma tu, lakini nakumbuka mfumo unatuambia mwenye ataangalia nyuma hapana uchuchu kwa mjinga na wao watu. Takia kuzikwa hapo. Nilikaza mwendo tukafika mpaka kunyuma. Kufika asubuhi ile mayai kila mtu ikachukuliwa. Ile masaa 10 yenye walisema twende kwa makaburi, tukaenda tukatoa ile mayai. Mimi sikujua hata ile nilitoa ilikuwa ni jina yangu ama ilikuwa ni jina ya nani. Juu tulifika tu nyumbani mwile usiku tukapeana ile mayai kwa mfumo. Sishaandikwa majina. Lakini nihakikisha nimeleta yai. Ile vitu tulikuwa tumeacha ile vinawaka, tuliacha visha, tulikuta vishazimika. Vimeisha. Tulipofika nyumbani tukampa mfumo kila mtu yai yake. Ile mayai ikapikwa na dawa. Tukapewa kila mtu kale kasufuria kadogo ka asili kale. Kila mtu muko yai moja, kila mtu anapewa yake. Kila mtu akapewa yake, kila mtu akapewa yake. Tukaambiwa mkuli masaa 7 hivi tunataka enda game, game ni saa 10. Nikaanza kula ile yai na changu anamkona majani, nikasema hizi ni dawa nishazoea kukula hii. Kaanza kula ile yai, kula ile yai. Naenda chukua ya mwisho niingize mkinywa naangalia hivi. Naona kaka mguu. Kamguu kakuku. Kasikia kwanza kinyani, nikaangalia vizuri, hii mayai ni ile maisha oza hii. Sikukula chakula kingine tena. Kwa sababu kwanza hata ladha ya ile mayai tulikuwa nakula haiko kama mayai nyingine ya kawaida. Kama ni zile dawa zilizokuwa ndani na ni mayai ambayo ishaoza. Nilikula. Bwana Yesu aturumie sana. Hiyo siku sikukula chakula kabisa. Walipika pika chakula pale lakini appetite ishaisha. Sina appetite tena. Tulienda kucheza mache, tulifanya yote mazungumzo usiku, hatukulala, kuamshwa kila saa. Matokeo tukaenda kugongwa. Tumefanya yote madawa yote, tumelishwa mayai ambayo inaoza, tukaenda kupigwa goli moja. Kesho nikaomba tiketi, tulikuwa wachezaji wawili na jamaa mwingine anaitwa Itambi, iko hapa Marekani hapa, Mosi. Tukachukua basikeli yetu tukarudi nyumbani. Basi tuliendelea kucheza mpira hivyo kambini Nyarugusu, tukifanya madawa. Ile unapewa irizi tu. Unaiba inakuwa yako, unaweka ndani, hii itanisaidia wakati kwenye nitaenda. Mimi nilikuwa Nyarugusu nikianza kutafuta maisha ya mpira.
Niko na mairizi ya pata pata hapa hivi, na zote nilikuwa najua kuzitumikisha zote. Mfumo akiuliza ile ilizi nikupe kwa wapi, ilipotea mgame na nimeficha. Tuliamua kuanza maisha ya mpira ya kujitegemea, mimi na huyo ndugu yangu na kijana mwingine anaitwa Abochi yuko kule Nyarugusu. Tulitoka mguu kutoka Nyarugusu mpaka Burundi, kutoka kambini Nyarugusu mpaka Susumu mguu. Ndo maisha yangu ya kwanza kuanza kutafuta maisha ya mpira. Tukafika Susumu, tukachukua gari, tukaenda mpaka Bujumbura. Niliteseka sana sana. Unajua ni mahali kwenye unafika ungali mgeni, hauna mtu mwenye unajua, ni marafiki tu. Tulienda kufika kwa rafiki yetu mmoja anaitwa Selemani, ashafariki, Mungu amtie mahali pema. Aga Yesu akatukaribisha kwao kwa sababu yeye ndo alikuwa mambre mkubwa sana wa timu yetu. Yaani yeye alikuwa mkicheza match yeye ndo anasimama kugoli kule, hakuna mtu wa kupita. Akatukaribisha kwao, tuliishi pale, tukakuta ule mzee ashakuwa mdhaifu, hajiwezi tena, kazi alikuwa anafanya afanyagi hivyo, kukula ikakuwa ya shida. Ilifika wakati mpaka tulikuwa tunaenda sokoni kule Kinama, kuna magari mengine naleta miogo, ile miogo ambayo haiweki mumai, ile inakaushwa na jua ile. Tunaenda tunachukua ile miogo tunakula ile, unakunywa na maji, unaenda mazoezini. Pale ndo mahali ambapo mimi nilianza kujua kusoma Biblia, kwa sababu kupitia hii Biblia hii wachawi wengi sana wanafanya uchawi kupitia hii Biblia, tena wanaitumia kwa matumizi yao binafsi, na wana njia zile ambazo wanazitumia kupitia hii Biblia na zinafanikisha, ambazo sio za Mungu. Bwana Yesu aturumie sana. Kuna vitabu ambavyo vimo humu ndani na masharti ya kusoma hivi vitabu. Ukienda kuyasoma na kuzingatia ile masharti, vile vile ambavyo umefanya na vile vile ambavyo umesema, na ndivyo hivyo ambavyo vitatokea. Bwana Yesu aturumie sana. Wakati naanza kucheza mpira, nilianza kuchezea Kumsongati. Tulipata mfumo mmoja mwenye alitokaga Kongo, ndio mwenye alikuwa wa kwanza kutuonesha vipande vya Biblia. Akaniita mimi, kwa sababu ule mzee alikuwa Mbembe. Akaniita mimi, akaita na Kilozo. Akatuambia, mweni watoto yangu nitawaachia zawadi ambayo itawasaidia hata kama nitakuwa siko hapa. Atatuachia kitabu cha Zaburi. Akatuambia hivi, hiki kitabu kwa kutaka kukisoma na ukielewe vizuri na kikufanikishe muyote ambayo unataka. Condition, nitawaambia kila kitu, sitawaambia tu kitabu juu kuna wenye wanaweza applique hapo. Kuko wenye naweza sema hicho kitabu na waanze applique vile vile. Bwana Yesu asifiwe sana. Akatuambia kuna hiki kitabu cha Zaburi, hii sura yote. Ukichukua hiki kitabu unasoma hii sura ukiwa uko uchi, unaisoma mara 5 yote hii sura unairudilia mara, alafu ukishamaliza kuisoma usifunike, iache pale kwenye unalala juu ya mto. Mto ni pilo, iache pale juu ya pilo, alafu uende kuchoo saa 6 usiku. Fika kuchoo, gonga makofi mara 3 mchoo, mwile shimo ya choo unagonga mikono mara. Kuna kitu kitaamka mle ndani, kuna nguvu ambazo zitaamka mle ndani. Uanze kuziomba zile nguvu, waambie kile ambacho unataka kukifanya. Iwe ni wakati ya mechi, waambie kile unataka kufanya kesho. Alafu ukishamaliza usome hicho kitabu saa 9 usiku, hamka tena, uende uchukue kile kitabu mahali ambapo umekuweka, kisome mara 2.
Kisha kifunike kitii chini ya kuse, wewe ulale. Huyo mzee akaniambia DEMUNGA, kwa sababu wewe ndio ulifanya sisi tuje hapa, kwa sababu mimi ndio nilienda mleta Kongo, mimi ndio nilipiwa tiketi na timu nikaenda mleta Ubembe mahali moja wanaitwa Makobola pale. Ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza kufika Makobola, nilikuwa sijapafika. Akaniambia kulingana wewe ndio ulituleta hapa na tulilipwa vizuri, watu hawajatuzurumu, chukua hii rizi. Hii rizi utaiunganisha na ile maandiko. Alafu wakati unamaliza kuomba ukitoka mwisho, kabla ya kuingia mnyumba, uende hii rizi uweke jalalani, ile sehemu ambayo watu wote wanatupa uchafu, iache pale juu. Wakati utaamka saa 9 kuja kuomba mara ya pili kwa ile Biblia, na ukienda kuifunga, kabla kuingia kulala, uende uchukue ile rizi uiweke mle ndani ya ile maandiko pale ulisoma, ifunike pamoja, uweke chini ya mto, alafu ilalie. Bwana Yesu aturumie sana. Hivi vitu vyote hapa wote hawajui. Hawa ndugu yangu wote hawajui hao. Ni siri ambayo niliweka mwenyewe kwa miaka karibu 30 sasa. Na ni kweli nilikuwa nikifanya hivyo, nikichukua ile maandiko nikiweka hivyo na ile ilizi naweka ndani, naweka chini ya mto. Nikienda kulala nitaota gemu yote na matokeo na mwenye atafunga goli, na ikiwa tutafungwa najua tutafungwa, na mwenye atafunga kwa ile timu ni mtu fulani. Ukweli kabisa. Ile timu kama itaenda kupata penalty, nitajua mahali mwenye atagusa na mwenye mahali penye watapiga. Kama itaingia nitaona kundoto iliingia ama nilisave. Nitaenda kugame nishajua kila kitu. Bwana Yesu aturumie sana. Hapo nisha kwa Burundi. Basi ule mzee alitupata tuko katika game, kuna baki game kama 5 ama 6. Tuko namba 7. Akatuambia hapa zile timu zingine zote zitapigwa na kudroni na tutamaliza namba 1. Na ni kweli. Mwigemu 7 tulidroni game moja tu, na timu moja ilikuwa inaitwa Wazee wa Rumonge. Kwa sababu kule Rumonge kuko Wabembe kule ni hatari. Ni hatari. Walikuwa na uchawi wakifanya mnacheza hivi, watu wanazingira uwanja wote, mnaona mbuzi yuko uwanjani. Sasa mjiroge nyinyi wageni ndio mnaenda kufukuza ile mbuzi kutoa uwanjani. Mnaharibika. Bwana Yesu aturumie sana. Wanadamu wanajua mambo mengi. Kitu kama hujui usiseme kwamba hakiko. Kiko. Nimeanza kwamba baba yangu alikuwa president wa mpira. Unaona sie kwenye tunaenda pitia ni kwa kucheza mpira. Ile DNA, damu. Mimi hakuna siku nilienda kwenye timu hivi nitafute usajili na nikukataliwa. Hakuna. Hata nikute kuko wakipa bora wangapi, nikifika tu kwa hiyo timu lazima nitapewa nafasi. Labda mara moja tu wakati ninga nafika Burundi kwa mara ya kwanza, kwa hiyo timu nikichezea nyuma Interstar, nilienda kufanya usajili, wakafukuza watu wote, nikabakia pale. Ndugu yangu akatolewa kama leo, mimi nikabaki. Lakini hatua za mwisho tunaenda kuligi, wakanitoa. Wakaleta goalkeeper mwingine kutoka South Africa. Ndio wakati wa Hussein Rajabu wa ule Peter Nkurunziza anaingia madarakani. Nilikuwa Burundi. Lakini kuanza hapo depuyo mzee akui sikuwahi kufeli. Lakini je, nilifaidika nini katika hayo yote? Nitasema huko mbele. Basi niendelea kucheza hivyo. Siku moja hali inakuwa ngumu, mwaka wake wa pili tukaenda kumleta mwingine mzee kule Bubembe. Mimi ndo nilienda mimi. Tukaenda kumleta akaja kutufanyia dawa. Tuko Gitega, si Bujumbura, Gitega. Tukamweleza ule mzee hali halisi na mazingira ambayo iko timu, akasema huu uwanja umerogwa, kitu cha kufanya mnunue mbuzi. Mbuzi tuwe. Na tulikuwa na watusi pale wana pesa, hapana mchezo.
Mbuzi ikaletwa Saturday hivi usiku, ile mbuzi ikachinjwa. Saturday, Friday mchana, kama entre Friday na Saturday, ile mbuzi ikachinjwa mchana, tukaipewa sisi tu ile condition hii. Ule mzee akatuambia kuleni minofu tu, mtu yeyote asitafune mfupa. Ile mifupa yote na msitupe, mukusanyishe mahali moja hapo nitahitaji. Basi tukafanya vile ule mzee alisema, mifupa ikakusanywa ikawekwa kwenye beseni ya mpya, ikachangwa na ile damu ile mbuzi. Kisha usiku ule mzee akaniamsha. Mimi ndo nienda wachukua, na mimi ndo goalkeeper. Akaniambia twende uwanjani. Akaniambia wewe simama pale juu. Uwanja wa Kitega ulikuwa umejengwa kabisa, ulikuwa na kakitu kenye mnakaa hamtanyeshewa na mvua. Tukaenda nikakaa, akaniambia nikaa pale, nikakaa. Ule mzee akazunguka pembe zote za ule uwanja, walikuwa wazee wawili. Wakazunguka pembe zote za ule uwanja, wakafanya fanya vitu vyao, wakamaliza. Wakaniambia sasa unajua tulishamaliza uwanja. Inabidi tukutungoe hapa, kuna kitu tunakifanya ili kuvunja nguvu za timu zingine zote ambazo tutacheza nazo. Na wakafanya vile kabisa. Wakati tulienda kucheza game, tulifunga timu zote. Tukaenda patana na Inter na nani na Vitalo Bujumbura, game ya kwenda competition. Kama walikorofishana wale wazee, unajua mambo ya shetani haikawie. Tulipigwa goli 7. Bwana Yesu aturumie sana. Tulipigwa goli 7. Nikacheza hiyo miaka yote kule Bujumbura, nikatoka nikaenda Kenya. Baada ya kumaliza nikarudia Inter Star. Nikacheza miaka 3. Baada ya kumaliza pale nikaenda Burega mwaka wa 2010. Nikatoka nikaenda Burega. Kule Burega nilienda kupata kuna wachawi wa kushindikana. Sisi tunajitapaka tuna uchawi, lakini kule Burega ni shida. Bwana Yesu aturumie sana. Bwana aturumie sana. Wakati nilienda fika Burega, nilipata timu yetu ilikuwa inachezea Malwa. Wale watu wenye walikuwa Burega wanajua hiyo timu. Kule kulikuwa timu nyingi, kulikuwa Makasi Messi, kulikuwa Mambila, kulikuwa Malwa, kulikuwa Maitwale, timu nyingi. Mimi nifikia Kumalwa ndio timu ilinipeleka. Nilipapata huko ligi, tulianza ligi vizuri, tuko namba moja, namba moja, namba moja. Kuna katimu kamoja kakalingi kanaitwa Kaitwale. Kale katimu kalifanya turu kuanza Bukavu mpaka Bubembe, kanafunga timu zote. Na kakuwa na wachezaji wazuri. Kalikuwa kakifanya mechi inakuwa ngumu. Wanaleta dawa moja iliko kama pilipili vile. Wachezaji wote uwanjani watakohoa, kila mtu anakohoa, wa kutoa machozi wanatoa machozi. Mwa zile dakika kama ni 10 lazima mtafungwa tu. Hilo ndio timu moja tu ilitufunga game ya mwisho. Game ambayo nilalishwa usingizi mchana. Watu wanadai kwamba niliamshwa nikashindikana. Lakini tulipofika uwanjani mechi kwisha wakasema wewe tulikuita. Wewe ndio ulitupa hizi goli 3 tuliwafunga leo. Tulikuwa tumekuita utupatie magoli. Nilikubali kwa sababu kwa usingizi ambao nililala kuanza saa 6 mpaka saa 9 haukukuwa wa kawaida. Basi nilifanya Burega mwaka mmoja tu. Nikarudia tena Burundi. Burundi nikarudia timu yangu ya Interstar, wakanipa usajili nikaenda Kenya. Bwana Yesu asifiwe sana. Naweza ishia hapa leo, niendelee siku nyingine. Hata kama itakuwa mwezi wa 5 nitamaliziaga historia. Bwana Yesu asifiwe sana.